Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo kupitia Global Sport tumekuletea makala ambayo imeandaliwa na gazeti letu la Champion Jumamosi, gazeti nambari 1 la michezo nchini Tanzania, inahusiana na mishahara ya makocha Bongo Gumzo. Vita kubwa ni kwenye kusaka alama tatu ndani ya uwanja na zile tatu bora ni balaa kwa sasa, ambapo Azam FC ni baba lao wakiwa nafasi ya kwanza na alama zao 21. Mbali na vita ya alama tatu, ishu ya mkwanja wanaovuta makocha waliopo ndani ya Bongo ni balaa. Yanga wanatamba na wadhamini wao kampuni ya GSM, huku Simba wakiwa na bilionea kijana Mohamed Dewji maarufu Mo. Azam FC ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam, wao wapo vizuri, hawana shida. Gazeti letu la Champion Jumamosi limeingia chimbo kukuletea mkwanja wa makocha wa Bongo, huku Sven Vandenbroeck na Aristica Cioaba wakiwafunika wote namna hii. Tukianza na Sven Vandenbroeck, kichwa chake kwa sasa kinampasuka kwa namna kikosi chake kipana kinavyopata tabu baada ya kuchezeshwa gwaride na Tanzania Prisons uwanja wa Nelson Mandela kwa kufungwa bao 1-0. Anatajwa kuvuta dola 9,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 20.7 kwa mwezi. Cedric Kaze yeye ameanza kwa kuipa ushindi Yanga mbele ya Polisi Tanzania kwa timu yake kushinda bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Ni Cedric Kaze, raia wa Burundi, anatajwa kulipwa dola 7,800 ambazo ni sawa na shilingi milioni 18. Tukienda kwa Aristica Cioaba, kocha huyu raia wa Romania ameanza kwa kasi yake ndani ya kikosi cha Azam FC na mpaka sasa timu yake ndio kinara kwenye ligi ikiwa imeshinda mechi zote 7. Anatajwa kuvuta dola 9,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 20.7 kwa mwezi. Upande wa Mbwana Makata, huyu ni Mtanzania na ni kocha wa Dodoma Jiji mpaka sasa ikiwa ni raundi ya 7 akiwa nafasi 5 na pointi zake 12. Anatajwa kulipwa shilingi milioni 2 kila mwezi. Khalid Adam, kocha huyu mzao mwenye mikwara mingi akiwa kazini pale Mwadui, kwa mwezi akaunti yake inatajwa kuvimbishwa kiasi cha shilingi milioni 1.8. Kwake Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar, yeye anaingiziwa benki shilingi milioni 3 kila mwezi na jina lake wakati fulani lilitajwa kwenye rada za kutakiwa na Yanga akawe msaidizi. Fulgence Novatus akiwa ameipandisha na timu ya Gwambina kutoka ligi daraja la kwanza na sasa anapambana ndani ya ligi kuu bara. Inaelezwa kuwa mkwanja anaovuta mwisho wa mwezi ni shilingi milioni 2. Amri Saidi, licha ya kwamba mwendo wake ulikuwa ni wa kusuasua ndani ya Mbeya City yenye maskani yake Mbeya, huku ikitumia uwanja wa Sokoine kabla ya kufutwa kazi Oktoba 20, inaelezwa kuwa alikuwa anavuta shilingi milioni 4 kwa mwezi. ABDALLAH MOHAMMED maarufu Barez, huyu ni kocha JKT Tanzania ambaye mambo kwake yanaenda mrama kutokana na timu kuwa na matokeo yasiyofurahisha. Mwisho wa mwezi anatajwa kuvuta shilingi milioni 3.5. Charles Boniface Mkwasa miongoni mwa wazawa ambao wanaufahamu vema mpira wa Bongo na uzoefu unambeba pia. Aliibuka Ruvu Shooting baada ya kumalizana na Yanga si haba. Inatajwa kuwa mwisho wa mwezi anavuta shilingi milioni 3. Habibu Kiondo, wana Kino Boys KMC walianza kwa kasi isiyo ya kawaida na waliweza kuongoza ligi kwenye raundi 3 za mwanzo. Kwa sasa wanatafuta kurudi kwenye ramani licha ya mapito hayo. Kiondo anatajwa kuvuta shilingi milioni 3.5. Hitimana Thierry ana kazi kubwa kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa kwa kuwa timu ya Namungo inashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Mwisho wa mwezi anatajwa kuvuta shilingi milioni 3.5. Salum Mayanga Mwili Jumba, Simba wanajua alichowafanya uwanja wa Nelson Mandela baada ya timu yake ya Prisons kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Aliweza pia kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, anatajwa kuvuta shilingi milioni 2.5 kwa mwezi. Zuberi Katwila alikuwa ndani ya Mtibwa Sugar, sasa yupo ndani ya EFFC na inatajwa kuwa anavuta shilingi milioni 2 na mchezo wake wa kwanza kukaa benchi alipokea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Malale 50 yupo kwa sasa ndani ya Polisi Tanzania baada ya kufutwa kazi kwenye timu yake ya zamani ya Ndanda FC.
Bado ana maumivu ya kunyooshwa bao 1-0 dhidi ya Yanga ya Cedric Kaze uwanja wa Uhuru, anatajwa kuvuta shilingi milioni 2 kwa mwezi. Vincent Barnabas, kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar ambaye ameachiwa mikoba na Zuberi Katwila ambaye ametimkia EF, anatajwa kuvuta shilingi milioni 2 kwa mwezi. Juma Mgunda akiwa ni mchezaji wa zamani wa Coastal Union na kwa sasa ni kocha mkuu ndani ya timu hiyo yenye maskani yake Mkwakwani Tanga, anatajwa kulipwa shilingi milioni 1.5 kwa mwezi. Tukimaliza na Francis Baraza akiwa zake ndani ya Biashara United, anaendelea kufanya mambo yake huku akitajwa kulipwa shilingi milioni 2.5 mwisho wa mwezi. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.